Asante Mungu. Thank you. Amen. Karibu askofu. Asante. Wacha tupate nafasi yetu tuketi. Kwa nini jambo lipila yeye asiloliweza? Kwa nini jambo lipila yeye asiloliweza? Nitaje, niseme, kwa nini jambo lipila niseme, nitaje, kwa nini jambo lipila
Yeye asiloliweza.
Kwa nini jambo lipilo yeye asiloliweza? Kwa nini jambo lipilo yeye asiloliweza? Niseme, nitaje,
Kujitolea na kumfuata Yesu. Sema amen. Uzima wa milele ina sehemu kubwa zaidi kwa maisha ya Kristo, maana ahadi aliyotuahidi uzima wa milele ni mkuu zaidi kushinda kila kitu yote, kushinda fedha, kushinda hata nyumba, kushinda ndoa, kushinda. Uzima wa milele ni kubwa zaidi. Sema amen. Nataka tufungue na wewe kitabu cha Danieli 3 mstari wa 18 peke yake. Nabii wangu itatoka pale leo kwa Danieli. Mimi sijazoea tu kutoa unabii bila kitu. Oh Yesu. Asante. Chale tusome haraka haraka.
Kitabu ni cha Danieli 3:18 inasema hivi: Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukukubali kukutumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu iliyosimamishwa. Bwana Yesu abariki maandiko.
Amen. Maandiko yanasema ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu Danieli, anasema hawakuwa tayari ya kwamba kuabudu miungu mingine, ila ni kwa ajili tu ya kuweza kumtumikia Mungu wa kweli. Sema amen. Yaani kushujudu. Sema amen. Na katika kumwamini Mungu kuna mambo ambayo Mungu anayatenda makubwa. Maana Biblia imeniambia kwamba mtumishi wa Mungu Danieli kama hakukuwa kwamba na nguvu za Yesu Kristo na kibali machoni pake, hakika wangeweza. Walisimama kidete ni kwa ajili ya jina la Yesu, maana walitetea jina la Mungu, hawakutaka jina la Yesu liaibishwe. Kama leo wengi tunaaibisha jina la Mungu, tunayeaibisha Yesu Kristo. Wengine tumekimbilia kuabudu vitu vingine, wengine tunaabudu misambwa, na hata wengine tunaabudu fedha. Tumekataa kumwabudu Mungu wa kweli aliye juu mbinguni. Ninakwambia siku ya leo, dada yangu, ndugu yangu, tumwabudu Mungu wa kweli anayepatikana katika kanisa. Sema amen. Maana tunapomkimbilia huyu Mungu wa kweli na kumwabudu, kuna mambo mengi Bwana anaweza kututendea. Kama tunamkimbilia Jehova Masia ambaye ni Mungu wa kweli, tutatendewa mambo mengi mazuri ambayo tunahitaji Mungu atutendee. Sema amen. Si jambo la kweli la kawaida. Unapoangalia Danieli aliweza kumtumikia Mungu na alimtumikia Mungu na moyo wake wote, na alijitolea na vitu vyake vyote.
Akasema kwamba ni heri amtumikie Jehova hata kwa kumwimbia vinanda na vinubi. Alitaka kushangilia jina la Yesu Kristo ili neno la Mungu liweze kuheshimiwa. Lakini watu wa Mungu wa leo wanagisante, wanashutumu jina la Yesu, hawataki kuona kwamba watu wanafanikiwa. Wengi wameabudu fedha na mali zao, wamekataa kumkimbilia Jehova na mali zao, wamekataa kushutumu Bwana katika wokovu wao, wamemwacha Mungu katika hali ya mambo yasiyofaa. Maandiko yananiambia ya kuwa ni wakati ambapo mimi na wewe tuamke kushutumu Mwenyezi Mungu, ili atuondolee dhambi tulizo nazo, atuondolee giza zilizo mbele zetu, tukatembea katika mwangaza wa Yesu. Maana watu wengi walipotea kwa kuabudu miungu za dunia na kumwacha Jehova Masihi. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi Danieli alisimama katika uwepo wa Mungu. Biblia inaniambia kwamba alikuwa mtu wa kipekee, alikuwa ni mtu wa kifahari zaidi. Hata leo tungekuwa tunalia wapendwa, tungelikuwa kama Danieli, leo tungeombaomba na kulia, maana tunajua katika hali ya kumwabudu Mungu kuna jambo ambalo linawezekana, linapatikana katika hali ya kushangilia Jehova. Kuna kitu kinapatikana kwa Mungu katika hali ya vinanda na vinubi, kuna kitu kinapatikana kwa Mungu. Aliona ni vyema amtumikie Bwana, aliona ni vyema ajitolee kwa Mungu ili ya kwamba Bwana akashuke, nguvu za Bwana zidhihirishe katika maisha yake, kwa familia yake. Sema amen. Wapendwa, tumkimbilie Yesu siku zote. Wacha tumwabudu Mungu katika mali zetu zote. Wacha tumwabudu Mungu katika mavazi yetu. Wacha mioyo zetu ziwe safi. Tumkimbilie huyu Jehova aliye juu mbinguni, maana neno la Mungu halipingiki kamwe, neno la Mungu halibanduki kamwe. Angalia wenzetu hasa Waislamu wamekuwa mwezi mzima wakishujudu, unajua katika hali yao kuamini, maana wao wanaamini Mungu wao ambaye ni Muhamedi. Walijitolea katika msafara wao ni kwa ajili ya kufunga na kuomba, wameweza kukamilisha siku ya leo. Hawakuangalia kwa mtu mwingine wowote, bali wao walikuwa wanainama, wanainuka, wanainama, wanainuka. Lakini Mkristo wa leo ukimwambia tujitolee ni kwa ajili ya kushujudu Mungu, ni kwa ajili ya kumtafuta Mungu, mwingine atakwambia kwamba mimi siwezi, niko ndani sasa, mimi siwezi, naweza kuanguka, mimi siwezi hata kutembea, mimi siwezi hata kufanya jambo lolote. Wewe mtu wa Mungu uko wapi leo? Biblia inasema kwamba tushujudu Mungu, maandiko yanasema tumtafute Mungu katika maombi, wapendwa, katika kumtumikia Jehova, katika kuabudu mtimene naye rikontarabashikiri masaira, katika kutimane naye tarabikosia, anaweza kutikiria naya, anaweza kutima rikontaira, anaweza kutima naye, hata kama utakuwa umekotiwa, umeshushwa chini, lakini Jehova ni makonsaira, anaweza kulikontaira, anaweza kutikiri masaya kupitia neno la Mungu. Sema amen.
Danieli alimsifu Mungu wake, maana alipenda jina la Yesu na akajua huyu Mungu kumpata ni heri ajitolee katika vinumbi, kujitolea na vitu vyake vya sehemu kubwa kubwa katika mikono yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa ya kwamba wapendwa, napowaambia kwamba unapojitolea katika jambo lolote la Mungu, hata unapotoa mchango wako wowote, ni sawa umechangia mchango wako. Uende labda ni waya ya gitaa itanunuliwa, uende ya kwamba labda ni ngoma itatengenezwa, uende ya kwamba ni kiketi kitanunuliwa, uende ya kwamba ni kitambaa mahali hapa itanunuliwa. Maana tunashangilia mng'aro wa Yesu Kristo, unajivunia injili ya Bwana katika kujitolea kwako. Bwana nenda kuinua watu mahali hapa, akawa ananipatia ufunuo wake, akanenda kwa wale waliojitolea katika mioyo yao yote, katika mioyo yao yote na mali yao yote. Baba anatenda jambo kwa maisha yao. Kuna watu wanakuja na ushuhuda mahali hapa ya kwamba Bwana anawafungua. Kuna watu wanaingia mahali hapa, wengine wataingia na
Shamba, wengine wanaingia na watoto, wengine wanaingia na school fees, wengine wanaingia na vitu tofauti, kwa sababu walijitolea kwa kumtukuza Mungu na hata kwa kujenga hekalu ya Bwana. Sema amen. Tarajieni vitu ndani ya maisha yenu. Tarajieni mema katika maisha yenu. Hakuna walioshindwa katika Bwana, walipigwa mawe na kuuawa, bali walifanywa kuwa wana wa Mungu, waliweza kuinuliwa juu ni kwa ajili ya maisha ya Mwenyezi Mungu. Unapoangalia Danieli aliweza kuinuliwa, na ndiposa tunamtazama mtumishi wa Mungu Danieli alikuwa ni mtu shupavu, alikuwa ni mtu wa kujitolea, hakuwa mtu wa kulala, alikuwa ni mtu wa kumtumainia Mungu na kumwimbia Bwana na kujitolea katika moyo wake wote. Haleluya!
Sijui wewe dada yangu uliyo mahali hapa, wakati unapojitoa kwako kwa ajili ya nyumba ya Mungu, unatoa na manung'uniko. Unapojitoa ni kwa ajili ya kushangilia Jehova. Sijui unashangilia Jehova na manung'uniko ama unajitolea nafsi yako kwa ajili ya Mungu ili ukapate uponyaji. Maana katika wimbo na kumwinua Mungu watu walipata kufunguliwa, hata viwete walitembea tu kupitia sauti ya kelele ya Bwana, katika mng'aro wa gitaa,
Katika mng'aro wa vyombo. Kuna wale walifunguliwa kupitia wimbo tu, kuna wale walifunguliwa kupitia Injili, kuna wale walifunguliwa kupitia kuruka, ni kwa sababu ya kulishangilia jina la Yesu. Sijui wewe ambao umeingia katika nyumba ya Mungu, sijui umejiandaa vipi kwa moyo wako, sijui imani yako umejenga vipi, sijui mng'aro wako umeujenga vipi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mng'ara ulijengwa pale Babeli, kulikuwa na mng'ara mkubwa zaidi. Haleluya! Kulikuwa na ukuta mkubwa zaidi. Usije ukafungiwa na shetani ili ukose kumwona Mungu.
Amen. Amen.
Usije ukafungiwa na mwovu shetani ukose kubarikiwa. Usije ukafungiwa na mwovu shetani ukose kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nyakati ngumu, ndio, ni wakati mgumu mlima, lakini tunajua kwamba kuna Mungu juu mbinguni, na huyu Mungu ana uwezo.
Amen.
Huyu Mungu anatenda mambo makubwa yaliyofichika ndani ya siri kwa kujitolea ndani ya maisha yako, hata moyo wako tu kumsifu, hata mikono yako kumtukuza. Ndiposa mhubiri akasema, usiwe ni kwamba wewe sio maana, hata uwe maana kwa nyumba ya Mungu, maana Mungu hawezi kujisifu peke yake pasipo wewe kushangilia na kumwimbia, pasipo wewe kuruka, huwezi kupata chochote ila tu kwa kujitolea nafsi yako. Sema amen. Na watu kujitolea nafsi yao ni shida. Watu kujitolea nafsi yao kwa Mungu ni tabu. Tujitolee nafsi zetu kwa Mungu, tusarende maisha yale ambayo mengine ni mazito. Kuna wale ambao tumewacha mpaka vitu zimekuwa mlima, zimepai na kupai. Inapopai basi vitu zako zinaharibika. Lakini unapokuwa mtu kukatakata kila wakati, unapoamka unakatakata, ni sawa na kuchukua slasher. Unaamka unapoona nyasi inakuwa imemecha, unakatakata, unapunguza ili pale nje pakae safi. Na hata neno la Mungu linasema kwamba siku zote uwe mtu wa kutubu, ndio kufyeka tubu, ukae ili uwe msafi machoni pa Mungu. Unapokuwa mtu wa kutubu kila wakati, basi neema ya Bwana inajaa kwako. Hakuna wakati unaweza kasirika. Hata ukikasirika haiwezi fika saa 6 kama hujakuwa sawa. Sema amen. Huwezi fika saa 6 kabla ile jua imeangaza, ambayo unajua saa hii ni saa 6, saa hii ni saa 5. Itakupata kama imeshaondoka. Lakini ukiona imepita siku ya pili, ya tatu, ya nne, umefura kama mandazi. Hiyo nyumba haina baraka. Hata Yesu hawezi kushuka. Anakuja tu anaangalia hivi na yeye anatoka anaenda. Kwa sababu anaangalia watu wa Mungu wako tayari kumpokea na kumsifu Mungu. Mioyo zao zimekuwa nzito jiwe. Mioyo zao zimekuwa ambapo haziwezi kupasuka hili na kumtafuta Mungu usoni mwao na kumkimbilia Bwana kwa maisha yao, kwa uzuri wa maisha yao, kwa uzuri yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Hata sadaka yako inaweza kunena jambo, hata fungu yako ya kumi inaweza kunena jambo, hata ile matoleo Najua mali yako ya rambe inaweza kunena jambo, lakini kuange tu mtu wanaposema tu mambeza shia sasa. Ukiambia taimba, mimi hata mwili yangu inaumia, waimbe peke. Hata wakisema nini, watu wakicheza kwanga tu wako tu hapa hivi. Najua kuna nyimbo zile za kusifu na kuna nyimbo ile unasema hata utasikia roho inakwambia ai, lakini ukiona tu ile uko tu mahali hapa hapa bado kuna mashida nyingi. Yaani inamaanisha wewe bado tuna dunia hii, ila bado tunasema twende mbinguni, twende, na wanasema mimi siendi kwa ajili ya shida zangu siendi. Lakini ule mtu ambaye ni wa Yesu, yeye anasema mbinguni ninaenda, hata kwa shida na raha ninaenda. Sasa unapata kwa watu wako kanisani wenyewe wamejiwekea mzigo mzito ndani mwao, hawataki kutoka katika nira ya shetani.
Maandiko yananiambia Danieli alijifungua ili akatoka mahali pale, ili akataka kukutana na Mungu. Alitaka kukaa karibu na Yesu Kristo, na akajua kukaa karibu na Yesu Kristo. Alitengeneza vinubi yeye mwenyewe, akatengeneza kamba kamba, akaunganisha mwenyewe, akasema nitatafuta uso wa Mungu. Akaanza kuimba, akaanza binja, akaanza kuntiba, akatafuta uwepo wa Mungu ukashuka, ili ya kwamba ombi lake lijibiwe na lisikiwe. Sema amen.
Amen.
Kuna watu wengine mahali hapa hata kwenda katika maombi ni shida sana, mtu ajifungue roho yako. Uko bado na uzito, uko na mizigo mizito, bado hujatubu. Wewe umeenda mbele za Mungu, Mungu nataka unitendee, Mungu nataka watoto wangu wafunguliwe. Na mbali umebeba vikwazo, umebebana mizigo mizito, unataka Jehova kuinue. Danieli alienda kutafuta uwepo wake na Mungu, laini yake na Mungu ikaweze kunyoroka. Wewe ni nini unayetafuta na Mungu ili imani yako iunganishwe na Kristo? Unatafuta njia ipi wewe ili mawazo yako iunganishwe na Kristo? Ni jambo lipi ambalo unalotafuta katika kilio chako liunganishwe na Yesu Kristo? Ni mambo gani unamkimbilia Mungu? Laini yako iunganishwe na Kristo. Tumebaki katika kilio, maisha yetu yamekuwa ni milima, hata watoto wetu wamekuwa ni wagonjwa, hata mambo mengine yamekuwa ni mazito, kutokwama ndani imekuwa ni shida. Mtu wa Mungu, jifungue ili ya kwamba kutana na Yesu, baraka zako zikutane na Mungu. Tuache kuabudu miungu zingine.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu anaabudu mali yake sana kumshinda Mungu. Mtu anaabudu kiatu yake sana hata kumshinda Mungu. Hata na mwingine anakuabudu mavazi yake zaidi kumshinda Mungu. Basi sisi ni wale watu ambao hatutamuona Mungu, hatutakutana na uso wa Mungu. Lakini unapovunjika ndani ya moyo wako, unapomwambia Bwana, niko mahali hapa, mimi nikiwa tu mnyonge, kitu chombo dhaifu nisichotamanika mbele yako, mimi ni mtu wa dhambi kila wakati, naomba Jehova Yesu nirehemu, nikatembea katika njia zako nzuri, ili maombi yangu yapate kujibiwa. Unapotaka kuinuka, shetani amekuja kwa tamaa. Unapotaka kuinuka, shetani amekuja kwa vita. Unapotaka kuinuka, shetani ameingia ndani wako uongo. Tujiunganishe na Yesu Kristo, tutafute malango yetu na Mungu, tumwabudu Mungu wa kweli, ili tufungulie maisha yetu, tuache kukimbilia miungu, tuache kukimbilia vitu visivyofaa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio mahali pale tukifika Waislamu wanatushinda, na tunaposhindwa basi dunia inamwaga damu. Bwana Yesu apewe sifa. Dunia inamwaga damu, dunia inaomboleza kwa sababu Kristo tulilala. Hatuna saa kumkimbilia Bwana, tutamkimbilia tu Mungu, maana wamesema tu, wametangaza, lakini pasipo kutangazwa hawezi ona saa na wakati. Mbona la Waislamu inakuwa ni kitu kubwa na ni sherehe kubwa? Kwa nini Wakristo wasijitokeze na waseme sisi tunafunga miezi miwili na tuone kwamba tuna sisi pia Ukristo tusikike? Tumewacha shetani nafasi. Ni kwa sababu vitu vinafanyika. Leo ukienda umemwaga damu, tena sio kondoo ya mbuzi imemwagwa leo hii. Maana kazi iliyofanyika barabarani ni hii. Oh, Rabi Jehova. Tunasema tunaunganika na Kristo. Tutafute
uwepo wa Mungu ndani mwetu, tutafute utukufu wa Mungu.
Maana unajua Muislamu anaposema kuna saa anafanya mwingine tuna yani east west, haya kwa amekulani kabisa, amelani kabisa.
Amekumalira gizani. Yesu akaona wamama wa mwendo yake, giza lilifutwa.